Katika utulivu huyo, na wachezaji pia wanafurahia namna ambavyo hali ya utulivu ambayo inazidi kuonekana katika kambi yao.
Sawa, utulivu tutasubiria kuona kwenye michuano. Utulivu tutasubiria kuona kwenye michuano.
Sijui tuwekeje, ila 100% kila kitu huwa kina ubora, lakini pia kila kitu huwa kina athari zake. Ila sidhani kama tutakuwa so down kushindwa kufanya vizuri.
Mimi sijasema tutakuwa down. Ila tutasubiria huo utulivu, tutauangalia kwenye timu utakuwaje. Utaleta matokeo?
Utaleta tu
Si utulivu.
Utulivu utaletwa, lakini sasa unajua utulivu wa camp ama utulivu wa kambi haimaanishi kwamba ndio utulivu ambao utakuwa unauandaa kwa michuano mizima. Sasa unaweza ukajiandaa hivyo ama ukatafuta utulivu wa michuano mizima afu unaingia kwenye game ya kwanza tu unakutana nacho goli 5 4.
Haya. Hiyo
Utulivu si lazima uondoke hapo.
michuano mazoezi watakuwa wanafanyia wapi?
Mazoezi Tanzania, Tanzania tena inategemea.
Utulivu hautakuwepo.
Huenda mashabiki wakawa wanafika eneo la wachezaji wanapofanyia mazoezi. Pia na mashabiki wamejaa pale.
Kwa hiyo italetea si kupoteza.
Inaweza ikakutoa mchezoni. Unajua ndio maana unakuja kuona timu nyingi muda mwingine huwa zinapenda kufanya mazoezi sehemu ambayo ina uzio, kwamba tunaingia sisi tu kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi yetu. Hata waandishi wa habari mkija hampati hiyo nafasi mpaka sisi tumalize kutrain, ndio sasa nyie mtapata wasaa baadaye kuja kuoja. Wakati huo sisi tumeshamaliza mazoezi yetu, ila sasa hivi tupo vitani, tunaandaa mbinu za kwenda kumpiga mpinzani wetu.
Nikakwambiaje, sisi tuko kwenye maandalizi ya kwenda kuwa bora kwenye michuano ya CHAN. Ni kweli tunafanya maandalizi nje ya mipaka ya Tanzania. Ni nzuri kwa walimu kupata muda mwingi wa kukaa na wachezaji na kutulia. Na sessions za mazoezi ni tofauti pengine. Pengine miundombinu ambayo aliiangalia kule ni bora, kwamba tunaweza tukafanya mazoezi asubuhi, mchana na jioni. Maana yake muda wote watakuwa wanacheza na football. Lakini haya maandalizi yote si ya mchezo ambao utakuja kucheza nyumbani.
Ndio.
Geographic ya Egypt ni sawa na ya Tanzania.
Sio sawa.
Vyakula vya Egypt ni sawa sawa na vya Tanzania.
Havipo sawa. Ila mnaweza mkaenda supermarket mkapata.
Supermarket. Sawa, mmeenda supermarket.
Bwana tunahitaji maharage.
Mi shida yangu ni kwamba hiyo bajeti ya kwenda huko na kukaa kambi mpaka sijui Agosti 1 au Agosti au Julai 30 ndo narejea, 29 ndo narejea.
Nahisi Julai 30 au 29 utarejea.
Why usingeifanya kambi? Unaika kwani Arusha, Morogoro, Dodoma, unatafuta tu sehemu ambapo kuna utulivu, kuna kiwanja kizuri cha mazoezi. Sitaki kuamini kwamba Tanzania yenyewe kwa hakuna utulivu kiasi hicho.
Utulivu upo,
Why Singida anatoka Singida anakuja Arusha kufanya mazoezi?
ila sasa yeye kocha huenda kwenye bajeti yake, bwana unahitaji nini? Yaani lazima kocha aulizwe. Unahitaji nini kuelekea katika maandalizi ya michuano ya CHAN?
Nahitaji utulivu.
Unahitaji utulivu. Haya, utafanyia wapi session zako, training zako zote utazifanyia wapi? Nchi fulani. Pesa ipo na ndio maana imetoka, watu wameenda kutafuta utulivu, wameona nchi bora ama sehemu sahihi ya wao kufanyia training yao kwa sababu ya kupata utulivu na mambo mengine. Ni Misri katika mji wa Ismailia.
Tunafika mbali kwenye hii michuano.
Inategemea na tutakuwa na approach gani. Yaani sasa hivi unaweza kusema tufike mbali, alafu tukaja tukapata kitu kingine kabisa. Tukashangaa tunafika katika hatua hata ambayo watu wengi hatukutarajia, na tunaweza tukasema tunafika, tunaishia karibu ama tunaishia mbali, alafu mambo yakawa ni vice versa. Kwa hiyo
Kuna wachezaji wamekuwa wakiitwa, wameitwa na like kwenye vilabu vyetu huku tunaona wanaambiwa wamechoka. Lakini wameitwa kwenye timu ya taifa. Na hapo huku tutawaambia wamechoka.
Experience Meshak. Yaani we muda mwingine tunakuita wewe si kwa sababu una kiwango bora, ila ni kwa sababu experience ambayo uko nayo. Kwa nini? Unakuta labda kwenye klabu yako umeshiriki mara nyingi kwenye michuano ya kimataifa, labda timu yako imepata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, lakini katika kushiriki kwako kwenye michuano ya kimataifa na wewe pia umekuwa ni bora katika kikosi ama katika vikosi ambavyo vimekuwa vikianza mwalimu ambavyo anakuwa ameviteua katika mchezo husika. Kwa hiyo experience kama hiyo, mfano na Lisa ameitwa Manula.
Manula mara mwisho kumuona golini ilikuwa lini?
Muda mrefu kidogo.
Muda mrefu. Sasa toka hiyo muda mrefu hadi leo kuitwa, na tusije tuka surprised kumuona akianza golini.
Mwalimu akasema treni aliyofanya
Imeridhisha. Kwa nini nisimwamini? Mimi kumbukumbu yangu inaniambia mara mwisho ni toka alivyoumia na timu ya Tanzania. Yes, sidhani kama alivyorejea pale aliingia kwenye klabu ya Simba akadaka hata mpira uliotoka nje tu akarudishia uwanjani.
Hapo anakwenda kusimama langoni.
Na ndio ataanza.
Na fullbacks za kushoto na kulia.
Vile vile Sim, vile vile Kapombe, Shomari.
Alafu katikati pale Na Baka.
Diki na Baka.
Tukisogea juu kidogo
Mudathir yupo pale. Yaani kikosi chetu sisi kinatabirika. Yaani hakibadiliki sana, yaani maingizo yake ni machache mno. Tena sasa wachezaji ni wa ndani tu. Kwa hiyo una kikosi chote.
Kule mbele. Kule mbele.
Yaani hapo maingizo mengi ni wachezaji Simba, Yanga.
Yaani timu yetu inashepiwa na vilabu vitatu.
Vinne.
Vinne. Lakini namba 1 ni hivi viwili vikubwa.
Hivi viwili vikubwa.
Namba 2.
Kwa sababu angalia Simba Yanga, Simba na Yanga. Tuseme pale nyuma wawili. Wawili unakuja Yanga wawili, katikati pale tena unaweza kukuta tena wawili tena wanatokea Simba na Yanga. Kwa hiyo almost wachezaji 6 tu. Tayari.